Letu. Basi leo ikiwa ni Dominika ya 18 ya mwaka C, na masomo yetu ni kama jinsi ambavyo tumeyasikiliza. Somo la kwanza linatoka katika moja ya vitabu ambavyo vinaitwa vitabu vya hekima. Katika vitabu hivi vya hekima kuna kitabu ambacho kinaitwa Mhubiri. Sijui mmeshawahi kusikia wapendwa, au leo ndio mara ya kwanza kinakuwa kipya kigeni masikioni? Mhubiri. Mmeshawahi kusikia popote pale Mhubiri? Sasa hiki ni kitabu, sio wahubiri wale mlio wazoea. Hiki ni kitabu. Na hiki kitabu cha Mhubiri kama tulivyosema ni miongoni mwa vitabu vya hekima. Vitabu vya hekima vinaanza na kitabu cha Ayubu, si ndivyo? Kuanzia hapo na kuendelea. Kwa hiyo baada ya kitabu cha Ayubu ni kitabu gani kingine kinafuata? Tulisema kwamba sisi tunajua Biblia vizuri, ni waamini wa Katoliki, tuna miaka 50 tangu tumebatizwa na nini, kwa hiyo ni mambo madogo madogo. Sawa, kinachofuata ni cha Zaburi. Baada ya Zaburi kitabu gani kinakuja kingine? Kitabu cha basi. Mwingine anayejua jua kidogo. Kuna watu msiposikia hela mkumbuki kitabu. Haya, tuna 2000. Kitabu kinachofuata. Jamani. Baada ya kuwa mmesikia 2000 mmekumbuka. Sasa mimi padri hela natoa wapi? Sina kazi. Baada ya kitabu cha Mithali, Mhubiri. Baada ya Mhubiri, wimbo ulio bora. Baada ya wimbo ulio bora, Mithali. Sasa baada ya Mithali, Kitendawili. Haya, baada ya kitendawili hicho hakipo. Baada ya Mithali, Mithali. Tumefika kwenye wimbo ulio bora. Baada ya wimbo ulio bora, hapo hapo Isaya. Kuna kitabu Yoshua bini. Baada ya Yoshua bin Sira unaingia sasa kwenye vitabu vya manabii, unaanza na manabii wakubwa. Kinachoanza Isaya. Baada ya Isaya, Yeremia. Baada ya Yeremia, Baruku bado umekuwa kitabu kimoja. Baada ya Yeremia, Maombolezo, si ndio? Baada ya Maombolezo, Baruku sasa. Baada ya Baruku, Ezekieli. Baada ya Ezekieli, na safi kabisa. Kuna wengine hapo, wengine wanasema inatajwa, waelewi ni vitabu vya Biblia hivi au ni vitabu vya Yahweh. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunaanza manabii wadogo, Hosea, Amos, hivyo. Kwa hiyo leo tuko katika kitabu hiki cha Mhubiri. Na hiki kitabu kwa kweli kilivyoandikwa katika lugha mama ya Kiyunani kimeandikwa tu Kohelet. Na tafsiri ya neno hili Kohelet ni mtu anayesimama mbele ya watu kufundisha, kutoa mwongozo na kuelimisha. Kwa hiyo katika tafsiri sasa ya Kiswahili ya neno Kohelet ndio kinaitwa Mhubiri. Sasa hiki kitabu cha Mhubiri sasa hapa ni lazima tufahamu. Sasa mhubiri huyu anayetajwa kama mhubiri ni nani? Hapo sisi tumesema kwamba kitabu kinatoka somo la kwanza ni kitabu cha Mhubiri, si ndio? Mhubiri huyu sasa ni nani? Lazima tumfahamu, si ndio? Kama ni wewe labda ndio uko hapo umetajwa kama mhubiri, tujue kwamba hii kitabu huyu mhubiri anayezungumzwa hapa ni Peter, ni Musa, ni nani? Hivyo mhubiri. Sasa ukienda katika sura ya kwanza aya ya kwanza anajitambulisha sasa kwa majina. Anasema yeye ni mwana wa Daudi, lakini vile vile ni Mfalme wa Yerusalemu. Hapa anajitambulisha kwa ufupi. Ukienda tena sura hiyo ya kwanza aya ya 16 au sura ya 3 aya ya 12, anakubali kwamba yeye ni mwana wa Daudi, ni mfalme wa Israeli, lakini ni mtu mwenye hekima ya juu kabisa kabisa kuliko Waisraeli wote. Mpaka hapo mnaweza mkawa mnamfahamu fahamu. Atakuwa ni nani sasa huyu mhubiri? Alishawahi kuwa Yesu, tuko kwenye Agano la Kale hapa mpendwa. Pole. Hapo sasa ukisikia kuchanganya mafaili sasa, badala uchukue faili la kuzaliwa unachukua faili la mazishi. Hivyo. Unaona? Sasa tunaenda. Mhubiri huyu alikuwa ni mwana wa Daudi, mtoto wa Daudi, lakini vile vile alikuwa ni mfalme wa Israeli, si ndio? Lakini pia katika kipindi hichi ni mtu mwenye hekima ya juu kuliko watu wengine wote. Ni nani? Na ni kabisa ndio huyu mfalme Sulemani. Sasa ndio anaandika kitabu hiki kama sehemu ya mausia kwake kwa taifa la Israeli. Sasa ni mhubiri, tumeshafahamu ni Sulemani. Sasa ni kipi ambacho anahubiri? Ni kipi ambacho anawahusia watu? Ndio hapo sasa tunasoma sasa leo sura ya kwanza aya ya pili. Vile vile tunasoma sura ya pili aya ya 21 mpaka aya ya 23. Kutoka katika sehemu hizi ndio zimebeba sasa ujumbe mzima wa mahubiri sasa ya Sulemani. Anaanza sura ya kwanza aya ya pili, anasema kwamba ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili mtupu. Hapo sasa ukianza kuendelea ndio utajua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Anasema kabisa kwamba wazi kwamba kila kitu ulimwenguni hapa ni ubatili mtupu. Anasema tazama mito inatiririsha maji kutoka sehemu mbalimbali, inatoa milimani, inapeleka baharini, lakini miaka yote inatiririsha, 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 ziwa bahari haijawahi kujaa maji. Anasema ni ubatili tu. Pepo unavuma kila leo, upepo, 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 lakini hamna siku ambapo upepo umesema basi leo nimetosha kuvuma. Anasema vile vile ni ubatili. Anatazama vile vile jua kila siku linatoka mashariki kwenda magharibi, si ndivyo? Au kaskazini kwenda kusini. Huwa linatokea wapi jua? Haya basi, huko huko linapotokea kila siku linatoka, linazama, linatoka, linazama, linatoka, linazama, lakini halijawahi kutosheka kwamba leo basi nimetosha, leo sichomozi wala sizami, libaki pale pale. Anasema ni ubatili. Sasa haya anayazungumza kwa sababu gani? Anasema sisi katika maisha yetu tupo kwa muda, tofauti na vitu vingine vyote. Utazaliwa, utafanya jitihada, mwisho wa siku utaondoka. Lakini pepo utaziacha, mito utaiacha, milima itabaki milele, lakini wewe utaondoka. Ndio anasema maisha yetu ni ubatili. Na kinachomuumiza zaidi Suleimani, anasema amehangaika kutafuta mali kwa muda mrefu, amehangaika kutafuta mali kwa jasho kubwa, amehangaika kutafuta mali kwa bidii kubwa, lakini kinachomuumiza sana ni kwamba ipo siku mali aliyoitafuta ataiacha. Na kinachomchoma kabisa ni kwamba mali hii atakayoiacha ataiacha kwenye mikono ya mtu asiyekuwa na uchungu wa mali hiyo. Kwa hiyo anasema maisha haya kila tunachofanya ni ubatili mtupu. Lakini anajipa moyo ya kwamba endapo utafanya yote huku ukiwa umemtanguliza Mwenyezi Mungu, maisha yako yana heri. Ndio haya sasa ambayo tunayasikia kutoka katika somo la leo.
Tunahangaika na vingi, shughuli, nini, hiki na hiki. Lakini Sulemani hapa anasema haya yote ni ubatili kwa sababu siku moja utayaacha. Na ukishayaacha, unayaacha kwenye mikono ya mtu asiyekuwa na uchungu nayo. Mbona hapo mnaniangalia kwa hasira? Hivyo hapo. Na hata wanamuziki huko walishaimba, dunia tunapita, kila kitu kitabakia, wajivunia nini? Itabaki milele ni milima. Mungu anagawa vipaji hivyo. Kwa hiyo Sulemani ndo anazungumza. Sasa kutoka katika somo la pili tunasikia waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai. Huyu nilishawahi kuelezea siku moja hapa. Nikasema waraka huu wa Mtume Paulo kwa Kolosai aliuandika kati ya mwaka 61 mpaka mwaka 63 baada ya Yesu amefariki, amekufa. Na kipindi hiki anaandika waraka huu, Paulo mtume alikuwa amefungwa gerezani Rumi. Sasa jambo pekee la waraka huu ni kwamba Paulo hakuwahi kuinjilisha katika kanisa la Kolosai. Ila sasa mmoja wa watumishi wake, wasaidizi wake wa Paulo, mfuasi wa Paulo, Epafra, ndo alimtuma kwenda katika mji wa Kolosai na akaenda kufundisha Ukristo huko. Baada ya kuwa amefundisha, akabatiza watu wengi, akaunda na kanisa huko. Akatoka sasa katika mji huo baada ya kuwa ameunda kanisa, akaenda katika miji mingine, Dekapoli na Laodikia, ameenda huko kwa ajili ya kwenda kufundisha. Akiwa huko anapata taarifa ya kwamba katika kanisa ambalo alianzisha, amefundisha watu, amebatiza, ameunda na kanisa, kuna manabii wa uongo wamepita na wakafundisha watu, wakawaambia alichowafundisha Epafra sicho cha kweli. Aliwaambia kwamba Kristo
Ni Mungu, ni mwana wa
Mungu, ni Mungu, sivyo? Na akawaambia kwamba mmepata wokovu kwa njia ya kubatizwa kwenu, sivyo? Wokovu mnaoweza mkaupata unatokana na kushika kwenu Torati ya Musa, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukombolewa isipokuwa kwa kushika Torati na hususani kwa tohara. Mafundisho tofauti kabisa na ambayo Epafra alifundisha. Sasa ndo anampa taarifa hizi Paulo akiwa gerezani, na Paulo ndo anaandika hii barua sasa kwa Wakolosai akisahihisha au kupingana na mafundisho ya uongo yaliyotolewa juu ya waamini. Ndio anaandika anawaambia kwamba ukombozi wenu umepatikana kwa Kristo pekee ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye sasa mmoja alikufa na kufufuka kwa ajili yenu, kama jinsi ambavyo ninyi mmekufa na kufufuka na Kristo kwa njia ya ubatizo. Moja, anathibitisha kwamba Yesu ni Mungu na amekufa kwa ajili yenu. Jambo la pili, anawaambia sasa wapuuze mafundisho ya uongo. Katika tafsiri gani? Wajibidiishe moja, kushika yale tu yaliyo juu. Mbili, wajifishe vilema vyao, kimojawapo ikiwa ni ibada kwa sanamu. Katika tafsiri ya kwamba wasiwe na tamaa. Ndio somo la pili liko hapo. Na anawaelekeza, anasisitiza mafundisho ya kweli ni yale ambayo yeye pamoja na Epafra wameyatoa. Sasa hili linatugusa sana tulio wengi hivi. Tunahangaika huku, tunasikiliza huku na nini na nini na nini na kelele, miruzi mingi daima huwa inapoteza mbwa. Kwa hiyo Paulo anasisitiza zaidi kwamba washike kile ambacho Epafra amefundisha ndicho cha kweli. Kutoka katika somo la Injili wapendwa, siku ya leo nasikia Huyu mtu mmoja anamfuata Yesu katika mkutano, anamwambia, "Mwalimu, hebu mwambie ndugu yangu huyu anigawie sehemu ya mali inayoniangukia." Mali. Na hapo wapendwa, na nilishawahi kuambia siku moja hapa, yaani siku hizi katika ulimwengu huu tulionao, mali hizi zimechukua nafasi ya Mungu kweli kweli, nafasi ya Mungu. Na watu watakuheshimu, watakupenda, watakuabudu, watakutukuza endapo kama kuna mali. Iko hivi. Hata mtoto mdogo miaka 5 akiwa na mali anasalimiwa mpaka na wazee. Shikamoo mzee, yeye anaitwa mzee, shikamoo mzee, kwa sababu ana mali. Na mali hizi zina nguvu sana, zinaweza zikageuza uongo kuwa ukweli, na zinaweza zikageuza ukweli kuwa uongo. Iko hivi mali. Kwa hiyo watu wanakuheshimu sana ukiwa na mali. Utaitwa majina mengi mazuri, mheshimiwa, ndugu, mpendwa, lakini kama hauna mali utaitwa mpita njia, muuni, hivyo mali. Kwa hiyo mali hizi kwa zenyewe sizo mbaya, lakini hakikisha kabisa mali isichukue nafasi ya Mwenyezi Mungu, sio na Mwenyezi Mungu. Wala sasa ukiwa na mali usitembee sasa mabega yako juu ukajiona mimi ni Mungu mtu na nini. Hapana, daima kuwa mnyenyekevu. Na hizi mali zimeshasababisha matatizo mengi. Tatizo mojawapo ndio hili ambalo leo Yesu analizungumza hapa, urithi. Urithi. Kwenye urithi hapa halo huwa kuna shughuli kabisa kabisa. Mko watoto 10 kweli, wazazi wenu labda Mwenyezi Mungu aliwabariki mali hizo wanazo chache, lakini haziwatoshi. Hapa sasa ndio kuna wako wengine mpaka wameshashiriki kushikiana mpaka na mapanga kutaka kuuana kwa sababu ya mali hizi za urithi. Wako wengine mpaka wamesha bambikiziana kesi ili huyu aende magereza, mimi nibaki hapa mali. Na kuna wengine ukiona mzee wake ana mali hapo na anakuwa anaambia timing tu kwamba huyu anakufa lini, nichukue. Kwa hiyo akimwona mzee wake ameanza kukoa koa, moyoni furaha, matumaini, hapa sasa naelekea kuzichukua, huyu anaelekea kuaga. Ukiona sikio mzee kashikwa na presha, wewe moyoni huko ndio furaha kabisa, hii presha imchukue kabisa, mimi niondoke na mali za mzee. Akilazwa hospitalini, moyoni huko wewe ndio shangwe, sherehe, tafrija, kwamba hapa sasa hii hali anapoelekea mzee huyu afe, nachukua mali. Akipona huzuni, umechukua huzuni. Namna gani? Hivyo mali hizi wapendwa, nawaambia wako watu wana design kama hiyo, na wengine mpaka hata wanadiriki kuwaua wazazi wao kwa sababu ya kupata mali. Na wako wengine wakiwekewa urithi mko wengi hivi na nini, wanabaki kudhulumiana. Wewe mwenye nguvu ndio anachukua hiki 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 hivyo, dhuluma, na inawatafuna watu na itakutafuna kweli ukiendeleza hivi. Sasa haya ndio ambayo tunayofundisha leo. Yote na yote, uwe na nguvu, uwe na mabavu, unataka nini, mali, urithi unaopata umedhulumu, umechukua kwa nguvu, lakini jambo la msingi kumbuka, hata mhubiri ameshasema haya yote ni ubatili, na licha ya kuwa ubatili, mwisho wa yote, mwisho wa yote hutohitaji nyumba sijui ya baba ambayo umeirithi kwa kudhulumu ndugu zako huku, wengine umeua, umefunga, umefanya nini, hutohitaji hivyo. Ni vitu vitatu tu pekee utakavyohitaji na vitakavyokutosha. Jambo la kwanza, utahitaji tu kitambaa kimoja cheupe hicho, Jambo la pili, utahitaji vile vile upate sanduku la mbao. Na jambo la tatu, utahitaji upate shimo ambalo halizidi futi 6 kwenda chini, huko refu 6 mapana, itategemea sasa. Wanaweza wakupa 2 au 3. Hivyo hivyo. Kwa hiyo huku ulichukua mali za watu kwa nguvu, ulidhulumu vya watu kwa nguvu, ulidhihaki watu kwa sababu ya mali, ulidharau watu, ulikandamiza watu na nini. Lakini mwisho wake utahitaji kitambaa kimoja cheupe, na mengine yote siku hiyo utakuwa wewe ulikuwa ni mwamba. Kwa hiyo mengine yote watakufanyia, wala hata usihangaike. Watakuosha, watakupaka mafuta, watatafuta na nguo ambayo uliokuwa ukipenda zaidi, watakuvisha siku hiyo, watakufunika na hivyo vitambaa vingine, watakuweka kwenye sanduku hapo na watakubeba. Mwamba, tulikuwa mwamba, watabeba. Na utapelekwa sasa kwenye nyumba nyingine ambayo hiyo hukuigombania, lakini watakupa kama zawadi, watakupa ambayo ni futi 6 tu huko chini, haina jiko, haina sitting room, haina sebule, haina vyoo vya ndani, haina store, watakupa pale, lakini utaishi maisha self container pale, watakupa, watakuacha pale. Alafu sasa baada ya hapo utaenda kueleza sasa kwa yule aliyekuumba kwa nini ulifanya hayo. Hivyo. Si ulikuwa mwamba? Basi sawa, mwamba nyumba. Si ulikuwa na dhulumu na nini? Basi hivyo hapo ishi. Na watakuimbia tu nyimbo nzuri siku hiyo. Uzuri wa watu wanaupenda sana kwa kuimbia kwamba na raha raha raha. Tena sio raha ya muda mfupi, ya milele. Ya milele. Uipate ukiwa hapo hapo chini, uipate raha. Ndio matokeo yake. Hapo vipi? Sasa tatizo mnaniangalia kwa hasira na ninaendelea. Sasa hapo Yesu anatuambia mwisho kwa ufupi kabisa kwamba hebu msihangaike na hayo. Heri mtu yule ajitajirishaye kwa mambo yanayomhusu. Ndio iko hivyo. Iko hivyo. Jitajirishe katika mambo ambayo yanamhusu Mungu. Katika lugha nyingine, kujitajirisha katika mambo yanayomhusu Mungu ni kuwa na kiherehere katika mambo yanayomhusu Mungu. Ndio hivyo. Kiherehere katika mambo yanayomhusu Mungu. Una sala zako za vipindi, una novena zako, unasali, una majitoleo yako kwa Mungu, ipo. Huo ndio utajiri wa kweli ambao Yesu anazungumza. Unajibidisha katika mambo ambayo yanamhusu Mungu. Hata kama Mwenyezi Mungu amekujalia una mali, lakini unaitumia katika muunganiko wako wewe na Mungu, na ikusaidie kumwona Mungu. Kule ndio mwisho wa yote, kule hamna ubatili. Na katika hayo hapa anatoa mfano mwingine wa tajiri. Amepata mali, anasema mimi sasa hivi nakwenda mbali. Kamwambia wewe ni mtu mpumbavu sana. Leo tu siku wanataka roho yako, vitakuwa vya nani? Unaweka jitihada na unajitajirisha katika mambo yanayomhusu, unakuwa na kiherehere katika mambo yanayomhusu, sio viherehere vingine. Unataka kujua leo kwa fulani pale wamepika nini leo, mbona fulani siku hizi yuko hivi? Na sio hayo. Katika Mungu una saa zako kila siku unazo za kusali, na kuna saa hizi kielele katika mambo yanayohusu Mungu. Una novena zako kila itwapo leo, kielele katika mambo yanayohusu Mungu. Una tafakari ya maandiko matakatifu hivi, kielele hicho huko ndiko kujitajirisha katika mambo yanayohusu, wala hata usisikie mawili mawili. Sasa jambo la ajabu wengine ni wako hivi mawili, wameshika mawili huku na huku, huku kuna Mungu, unataka kushika Mungu tena huku na mengine ya dunia tena hivi, huku Mungu, huku dhuluma kiroho, huku umebaki. Sasa Katika Mungu na baki katika Mungu. Si hivi kushika huku na huku, hapana. Kama mfano, baba mmoja nyumbani sasa anaenda kuoga. Hapa nyumbani bafu liko kule. Katoka tu kajifunga taulo. Anaenda kuoga na taulo kajifunga, kifua wazi, kajifunga taulo. Bafu liko huku. Unatoka ndani unaenda kuoga huku. Mchana. Nje hapo wapo watu wana nini hivi, akina mama na nini hapo. Ametoka sasa anaenda kuoga, taulo kajifunga, amebeba nini, anaenda hapo nje kakaja katoto kakwake. Aya, kama mkimbilia baba baba baba, kamemrukia. Hebu mrukia, akabeba. Sasa alipokabeba kakaweka juu hapa, sasa huku taulo ikaanza kubelea, sasa inataka kudondoka taulo. Na katoto kako hapa juu. Kwa hiyo hapo ndio msia mshika mawili, moja huu na yeye hapo ni lazima ashike moja ili lingine lisi. Kwa hiyo hapo achague, amtupe mtoto aumie, shilabela huku istirike, au amshikilie mtoto alafu kilabela Mwakilole na Nyakungu zibaki wazi. Hivi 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 hivi. Kwa sababu kamshika mawili moja na wengine ndivyo huku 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 mke una mke huku bado michepuko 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 umeshika michepuko kila sehemu, huku familia huku shida tu, njaa huku, wewe pesa huku, michepuko mingi mingi hivi. Si sawa. Unaipa tabu familia yako. Huku mama mpaka anaanza kuhangaika na ya familia na nini, kipato hana, ni kuzurura tu mchana mzima, vikoba vikoba, kana vikoba vingi kweli. Watu wengi wao wanajua sawa, waziri wa vikoba, mipango na mikopo anapita. Wewe mambo kweli, michepuko huku, michepuko kuanzia vita yote hii huku, michepuko tukalanga, una michepuko mingi isiyo na idadi, utadhani waamini wa Jumuiya Mtakatifu Cecilia. Sio sawa. Unataka kuanzisha parokia wewe au nini? Tumsifu Yesu Kristo. Masadiki kwa Mungu mmoja. Mungu ni mfano wa tajiri. Kwa mfano wa tajiri mjinga, Yesu alitaka kutuonyesha tusinaswe na tamaa ya kurundika mali, kumsahau Mungu na kuwadharau wenzetu. Tumwombe Mungu tukisema, twakuomba utusikie.
Katika mfano, tajiri alisahau kwamba mali haiwezi kusalimisha maisha yake. Utusaidie tusiabudu mali na kusahau amri ya upendo. Bwana. Tajiri huyu alifariki dunia bila kuwa na faida ya utajiri wake. Utufundishe kwamba usalama wetu haupatikani katika lundo la mali ya duniani, bali katika wewe, ee Bwana. Kosa la tajiri huyo lilikuwa kujifikiria binafsi tu. Utusaidie kukumbuka wajibu wetu wa kuwapa chochote wenye shida, ee Bwana. Mapambano mengi duniani yanatokea kwa kuwa wenye mali wananyima wenzao mahitaji ya maisha.
Utuhimize kuhakikisha kuwa kila mtu anapata haki yake. Ee Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.